Tume ya Madini nchini imesema itaimarisha maradufu ukaguzi wa migodi midogo kama hatua ya kukomesha matukio ya migodi hiyo kufukia wachimbaji wadogo na kusababisha vifo wakiwa kwenye kazi zao. Meneja ukaguzi wa migodi kutoka Tume ya Madini nchini, Mhandisi Yahaya Samamba, amesema ili kuimarisha ukaguzi huo, tume imeanza kutoa mafunzo kwa wakaguzi wa migodi na viongozi mbalimbali wa wachimbaji wadogo ili wajue maeneo hatarishi na kuchukua hatua kabla ya majanga kutokea. Emmanuel Amasi anatueleza zaidi.
Matukio mara kwa mara ya wachimbaji wadogo kufukiwa na vifusi yameifanya Tume ya Madini nchini kuanza kuchukua hatua ya kukabiliana na tatizo hilo kwa kutoa mafunzo mahususi kwa wachimbaji wadogo na wakaguzi wa migodi kuhusu kutambua migodi hatarishi na isiyo salama ili kuchukua hatua za dharura za kudhibiti majanga kutokea. Je, hali ya usalama katika migodi midogo kwa sasa ipoje hapa nchini?
Hali ya uchimbaji nchini sasa hivi ni salama. Kuna matukio tu ya hapa na hapa, masuala ya kazini, lakini sisi tunaendelea kutoa elimu na kuhakikisha kwamba masuala ya uchimbaji yanaenda salama.
Tume ya Madini pia inatarajia kuanza kutumia teknolojia mpya kutumia nguzo za zege badala ya miti kwenye maduara kuchimbia madini ili kupunguza uharibifu wa mazingira.
Kama Wizara ya Madini, kupitia Tume ya Madini tumeanzisha sasa hizi tunabuni, kuna maeneo kama ya Geita kule Lwamgasa tumeandaa tunaziita model mine, na hapa Singida pia itakuwepo moja ambayo badala ya kutumia miti sasa tutaenda kutumia zege kwenda kufanya support kwenye ile shimo ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na matumizi makubwa ya miti ili mazingira yetu yaweze kutumika vizuri.
Wachimbaji wadogo wanaeleza vyanzo vinavyosababisha ajali kwenye migodi yao.
Ajali kila mwaka ni kwa sababu unajua sehemu za uchimbaji watu wanachimba ni wengi, kila mtu anachimba, na kuna wengine ambao wanachimba wanaambiwa kufuata sheria ya mtu, unakuta tu kwa yeye mwenyewe binafsi kwa matakwa yake unakuta anakiuka. Kwa hiyo hilo ndio linasababisha kuwa na ajali nyingi nyingi.
Maji, eneo la mbuga, pia na miundombinu ya maholi ya mkoloni.
Imani potofu kuhusu upatikanaji wa madini nayo ikakemewa.
Maana katika maeneo mengi ya madini, kwa nini kimetokea? Wanasema ndio utamaduni wa uchimbaji madini, lazima mtu au watu wafe. Tuachane kabisa na upuuzi ambao hautuletei sifa, hautuletei heshima, hautuletei ufanisi na tija katika kazi ya uchimbaji wa madini.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.